Karibu sasa katika Mshike Mshike Viwanjani. Kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, leo kamati ya mabadiliko ya mfumo huo imefanya semina ya kwanza kwa wanachama wa Simba waishio jijini Dar es Salaam kuwapa elimu kuhusiana na faida itokanayo na mabadiliko ya mfumo huo. Taarifa ya Masudi Lihenye inasomwa na Estabela Malisa.
Baadhi ya mambo yaliyotolewa elimu kwenye semina hiyo ni pamoja na mabadiliko ya muundo wa klabu, muundo wa kiutawala na thamani ya klabu kwa hivi sasa. Hosana pamoja na katibu wake Mlamu Ngambi wamesema kupitia semina hii wanachama wa Simba watapata elimu ya mabadiliko ili ikifika siku ya kufanya maamuzi wawe wanafahamu faida ya maamuzi watakayoyafanya.
Hii ni nafasi pekee kwa ajili ya hawa wanachama kuona kwamba mfumo huu utakuwa na manufaa zaidi, utakuwa na faida au utakuwa na hasara. Kwa hivyo wao watakapokuwa wameufahamu na kuuelewa, itakuwa kwao ni njia nyepesi na sahihi ya kuweza kukubali au kukataa. Watoe shaka wanachama wenzangu, sasa mimi ni mwanachama, kwa hiyo watoe shaka wanachama wenzangu kwamba huu ni mfumo ambao utakuwa umejizatiti mwanachama kuwepo ndani bila kutoka. Maana leo hii ikitokea kwamba mwanachama amefanya jambo lolote ambalo sio sahihi kulingana na matakwa na katiba na kanuni zetu za klabu, ni kwamba ana uwezo wa kufukuzwa moja kwa moja na akaondoka akawa hana kitu chake chochote.
Tuko katika stage ambayo tunatoa elimu kwa wanachama juu ya mfumo ambao klabu ya Simba inategemea kwenda kuanza kuutumia, na tunafanya hivi ili kuweza kuwapa uelewa wanachama ili wanapofika siku ya mkutano, siku ya tarehe 20, siku ya Jumapili, waweze kufanya maamuzi baada ya kuwa wameelewa ni mfumo gani ambao tunategemea kuutumia.
Nao baadhi ya wanachama waliojitokeza kwenye semina hiyo wamesema kamati imefanya vizuri kutoa elimu kabla ya maamuzi, kitu ambacho kitasaidia kuondoa mgogoro kati yao.
Semina hii mimi nafikiri ndio tulivyokuwa nataka, sababu kitu chochote chenye mabadiliko sio kila mtu anajua. Kwa hiyo semina hii itatuwezesha sisi wana Simba hususan Watetemeke kujua nini maana mabadiliko na mabadiliko hayo yanahitajika kwa ajili ya nini Simba. Kwa hiyo tutakapoelewa basi wana Simba wote nafikiri tutakapo pamoja katika masuala hayo ya mabadiliko.
Hii semina ni mzuri kwa sababu hata siku ile walikuwa wametupa taarifa kwamba kutakuwa kuna semina ya mabadiliko, na mtu yoyote ambaye anahitaji mabadiliko basi nadhani leo wamekuja. Wengine hata kama amekuwa hii leo ni katikati ya wiki, watu wako na majukumu, lakini semina mzuri kwa sababu hauwezi kwenda kufanya maamuzi ya kitu chochote mpaka ujue kile unachokifanya kinaelezea nini.
Kwa imefika wakati sasa wanachama wa Simba badilike, na wamshukuru Mwenyezi Mungu kuja fursa hii ya mabadiliko, kwa sababu wakati uliokuwa nao lazima mabadiliko yawepo. Kuendesha klabu sio kazi ndogo, na kama unavyokumbuka FIFA wameleta mwongozo kwa timu ziwe na timu ndogo under 20, miaka 17, miaka 14, zote.
Baada ya jiji la Dar es Salaam, semina hiyo itaendelea mikoa mingine, Morogoro, Tanga pamoja na visiwani Zanzibar.
Siku moja baada ya shirikisho la soka nchini TFF kuthibitisha kuwa klabu ya Azam imelalamikiwa na klabu ya Kagera Sugar kutokana na usajili wa mchezaji Mbaraka Yusuf, hii leo uongozi wa mabingwa hao wa soka Afrika Mashariki na Kati wamekuja na vielelezo vipya wakidai nyota huyo ni mchezaji wao halali.
Kumekuwa na mshtuko wa kuondoka kwa Boateng, lakini klabu hiyo ya Spain imethibitisha baada ya kutoa tamko kupitia mitandao mapema hii leo. Kumekuwa na mshtuko wa kuondoka kwa Boateng, lakini klabu hiyo ya Spain imethibitisha baada ya kutoa tamko kupitia mitandao mapema hii leo. Boateng mwenye umri wa miaka 30 anafanya jitihada za kuaga kwenye mkutano wa
Kwa mkanganyiko wa taarifa hiyo, lakini tuangazie taarifa nyingine mambo atakapokuwa sawa bila shaka tarejea. Baada ya Cristiano Ronaldo kufungiwa kucheza mechi tano, kocha mkuu wa Real Madrid Zinedine Zidane Zizou naye mbioni kukumbana na rungu la adhabu kutokana na baadhi ya kauli zake alizozitoa wakati wa mkutano na waandishi wa habari hapo jana. Kamati ya ufundi ya waamuzi wameanza taratibu za kinidhamu dhidi ya Mfaransa huyo na huenda akatozwa faini kama adhabu mbadala kwake. Kupitia mkutano huo, Zizou alikiri kuchukizwa na maamuzi ya kufungiwa Ronaldo kucheza mechi tano, akiamini kuna jambo nyuma ya pazia. Hivyo kwake yeye kama mwalimu kufikiria kumkosa kwenye mechi hizo ni jambo la kukasirisha. Na taarifa ya muda mchache uliopita inathibitisha kuwa rufaa ya Real Madrid juu ya adhabu hiyo imegonga mwamba na Ronaldo ataendelea kutumikia kifungo hicho. Na punde baada ya maamuzi hayo, Ronaldo akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa maamuzi ya kumfungia mechi tano yametolewa kwa mihemko, akiunga mkono kauli ya kocha wake pamoja na wachezaji wenzake.
Estamos muy molestos porque al final
Sote tumechukizwa mno kwa sababu kama kawaida yangu sitozungumza chochote kuhusu mwamuzi, lakini unapoona jambo limetokea, kufikiria Cristiano hatocheza kikosini kwangu katika mechi tano, da, kuna jambo hapa.
como siempre, yo no me voy a meter yo de los árbitros, pero cuando miras y después de todo lo que pasó, pensar que, y lo vamos a ver con el comité que se reúne ahora, pensar que no va a jugar Cristiano 5 partidos
Ndio, lipo jambo. Nimechukizwa na yeye amechukizwa na kila mtu amechukizwa. Hii ni adhabu kubwa sana kwake.
con nosotros, puf, ahí pasa algo.
Bodi ya uongozi wa michezo Ulaya imechagua wachezaji watatu kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa UEFA. Wachezaji hao ni Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na golikipa Gigi Buffon. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Ronaldo ameingia katika kinyang'anyiro hicho baada ya kuisaidia timu yake ya Real Madrid kushinda mara mbili mfululizo kombe la ligi ya mabingwa Ulaya UEFA na kumaliza mfungaji bora akiwa amefunga mabao 12. Kwa upande wa golikipa wa vibibi vya Turini Juventus mkongwe Gianluigi Buffon amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kufuatia kuisaidia timu yake kushinda mataji 6 ya Serie A, matatu ya kombe la Italia na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya mabingwa Ulaya UEFA. Mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi naye ameingia kuwania tuzo hiyo baada ya kuisaidia timu yake kushinda kombe la Mfalme pamoja na kumaliza mfungaji bora msimu uliopita akiwa amefunga mabao 37. Wachezaji hao watatu wamechaguliwa na jopo la makocha 80 walioshiriki ligi ya mabingwa Ulaya na Europa League kuanzia hatua ya makundi msimu 2016-17, waandishi wa habari za michezo 55 barani Ulaya pamoja na wawakilishi kutoka kila chama cha UEFA. Messi na Ronaldo wote kwa pamoja wameshawahi kushinda tuzo hii mara mbili na taifa la Ureno lilipigiwa kura ya ushindi mwaka uliopita. Kwa upande wa wanawake, mshambuliaji wa VfL Wolfsburg Pernille Harder, kiungo wa Lyon Jennifer Morasan na winga wa Barcelona Lieke Martens nao wametajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa UEFA kwa upande wa wanawake.
Tuelekee katika mpira wa kikapu. Nyota wa mpira wa kikapu wa Marekani LeBron James amempiga kijembe rais wa nchi hiyo Donald Trump wakati akitoa wito kwa Wamarekani kuungana dhidi ya ubaguzi kutokana na mkasa wa Charlottesville. King James amefanya hivyo kwenye hafla iliyoandaa mfuko wake wa maendeleo wa LeBron James Family Foundation mjini Ohio, ambako ndiko alikozaliwa. Patrick Nyembera anasimulizi zaidi.
Akiongea na wanafunzi na wazazi pamoja na wanafamilia wanaounganishwa na LeBron James Foundation kwenye shughuli iliyodumu kwa siku nzima kwenye viwanja vya Cedar Point Amusement Park, James alisema anataka kuitumia shughuli hiyo kuzungumzia tukio la mwishoni mwa juma la ubaguzi wa rangi ulioambatana na vurugu zilizosababisha kifo cha mtu mmoja. Katika kulizungumzia hilo ndipo alipokataa kumwita Trump kama rais wa nchi hiyo na badala yake akasema huyo wanayemwita rais.
I know it's been a lot of tragic things happening in Charlottesville, North Carolina, and I just want to speak on it right now.
Mwishoni kabisa, kabla sijashuka jukwaani hapa, kabla sisi sote hatujashuka jukwaani, najua kuna mikasa inatokea huko Charlottesville.
I have this platform, and I'm somebody that has a voice of command. And the only way for us to be able to get better as a society and us to get better as people is love.
Nataka kuliongelea hilo sasa.
And that's the only way we're going to be able to conquer something at the end of the day.
Nimepata nafasi hii na mimi ni mtu mwenye sauti yenye nguvu, na njia pekee kwetu kuboresha jamii zetu na watu wetu ni kwa upendo, na hiyo ndiyo njia pekee itakayotuwezesha kuyashinda matatizo yetu kwa pamoja.
It's not about the guy that's the so-called president of the United States or whatever case. It's not about a teacher that you don't feel like care about what's going on with you every day.
Hii haimuhusu yule mtu wanayemuita rais wa Marekani.
It's not about people that you just don't feel like that's one the so-called president of the United States or whatever the case.
Wakati akiongea hayo akakosea na kulitaja jimbo la mji wa Charlottesville yalikotokea maafa kwa kusema jimbo la North Carolina, lakini baadaye akarudi tena jukwani na kurekebisha kwa kusema jimbo la Charlottesville, Virginia.
Shout out to the people, to the innocent people in Charlottesville, North Carolina, and shout out to everybody across the world that just want to be great and want to love. So thank you, and I love y'all. Oh, I'm sorry. I'm so sorry. Charlottesville, Virginia. I'm so sorry.
Mapema siku hiyo nyota huyo wa Cleveland Cavaliers alimbwatukia Rais Trump kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter baada ya rais huyo kulinganisha matukio ya wabaguzi wa kizungu na maandamano ya wapinga ubaguzi. James amekuwa mkosoaji katika masuala ya kisiasa na ametumia fursa hii Kupinga matendo ya Trump. Jukwaani aliongozana na watoto watatu, wanamuziki Usher Raymond na Jordin Sparks waliotumbuiza wakati wa shughuli hiyo, pamoja na mchezaji mwenzake wa Cavaliers J.R. Smith aliyepanda jukwaani bila shati. Ikumbukwe wakati wa uchaguzi wa Marekani, LeBron James alionyesha wazi kabisa kumuunga mkono Hillary Clinton, huku akikataa kukaa katika hoteli inayomilikiwa na Trump pale New York.
Huyo ndiye King LeBron James. Baada ya kustaafu rasmi riadha, mfalme wa zamani wa mbio fupi Usain Bolt yuko mbioni kurejea uwanjani, na safari hii huenda akaidhihirishia dunia kuwa uwezo wake katika swala zima la kusakata kabumbu. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Pita mjini London ilikuwa ni mwisho wa safari ya riadha kwa Usain Bolt tangu ianze rasmi akiwa na umri wa miaka 12 na kujijengea rekodi ya kuwa mwanariadha wa kwanza kushikilia rekodi ya dunia ya mita 100 na mita 200. Safari ya mwisho ya Bolt kwenye riadha ya dunia mwaka huu imekuwa ni safari mbaya kwa Mjamaika huyo ambaye ameshindwa kutetea medali zake za dhahabu na kujikuta akiambulia medali moja tu ya shaba katika fainali za mita 100, wakati kwenye mbio za kupokezana kijiti Bolt alishindwa kumaliza mbio hizo kwa kile kinachodaiwa alipatwa na maumivu ya msuli wa paja. Huenda matokeo mabaya mjini London yakawa chachu ya wapenda michezo kumwona tena Usain Bolt akirejea dimbani, na taarifa rasmi zinaonyesha kuwa kuanzia sasa ulimwengu mzima utamshuhudia Mjamaika huyo akilisakata gozi la ng'ombe. Mwenyekiti wa klabu ya Burton Albion inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini England, Benny Robinson, amekuwa mtu wa kwanza kuonyesha nia ya kumrejesha Bolt uwanjani baada ya kuthibitisha kuwa klabu yake ipo tayari kumpa majaribio mshindi huyo wa medali 8 za dhahabu za Olimpiki endapo ataridhia. Bolt ambaye ni shabiki wa kutupwa wa mashetani wekundu Manchester United, mara kadha amekuwa akiripotiwa kutamani kuhamia upande wa soka na akiwaaminisha wadau kuwa yeye ni mchezaji mzuri kama ilivyo Wayne Rooney. Taarifa za sasa zinaeleza kuwa Bolt amesaini kuitumikia Manchester United wakati wa mchezo wa hisani dhidi ya FC Barcelona. Septemba 2 mwaka 2017, Bolt atacheza sambamba na Ryan Giggs na Paul Scholes huko Old Trafford. Bila shaka itakuwa ni mara ya kwanza kuonekana uwanjani tangu aachane na ulimwengu wa riadha. Kwa sasa Bolt anaendeleza bata kusherehekea kustaafu kwake, na usiku wa kuamkia leo ameonekana kwenye kumbi moja mjini London akiwa pamoja na mchumba wake Cass Bennett. Wawili hao ni wapenzi wa muda mrefu, na hii ni zaidi ya mara moja wanakutwa wakijivinjari pamoja na marafiki zao wa karibu.
Hii ni Azam TV, mshike mshike viwanjani. Tarejea hivi punde. Tumerejea katika mshike mshike viwanjani na tuelekee nchini Kenya ambako licha ya kuwa imesalia kama miezi minne hivi kabla ya kuanza kwa fainali za tano za mataifa bingwa Afrika maarufu kama kombe la CHAN, ripoti kutoka nchini Kenya zinaonyesha kuwa maandalizi ya michuano hiyo bado yanasuasua. Imeripotiwa kuwa hali halisi nchini humo inazua hofu wakati huu ambapo wakaguzi kutoka shirikisho la soka Afrika CAF wanataraji kuwasili nchini Kenya wiki ya kwanza ya mwezi Septemba. Hata hivyo, katibu wa michezo nchini Kenya Kirimi Kaberia amesema wapo kwenye hatua za mwisho kutathmini tenda zilizowafikia kabla ya kutangaza wateule. Kauli hiyo ya Kirimi inamaanisha kuwa mambo hayataanza sasa hata kama waangalizi wa CAF watawasili huko Nairobi. Lakini Kenya inapaswa kufanyia marekebisho baadhi ya maeneo yatakayotumika ikiwemo upandaji nyasi mpya katika viwanja vitano, lakini kuweka viti viwanjani humo, kuweka miundombinu ya umeme pamoja na maji kwa ajili ya umwagiliaji wa nyasi hizo. Lakini kingine nikwambie tu baadhi ya viwanja hivyo ni uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Kasarani, uwanja wa Nyayo na Kenyatta uliopo huko Machakos. Turejee hapa nyumbani Tanzania na tuelekee Tanga. Unaambiwa Tanga raha. Timu ya Coastal Union yenye makazi yake barabara ya 12 jijini Tanga imesema kuwa inajiimarisha vilivyo katika kuhakikisha inashinda mechi zote za ligi daraja la kwanza Tanzania bara itakayoanza hivi karibuni. Taarifa ya Mariam Shedafa inabainisha kwa kina.
Azam Sports leo imetembelea kunako klabu ya Coastal Union Ili kujua namna ambavyo imejinoa kuelekea ligi daraja la kwanza msimu huu, pamoja na kujua baadhi ya mambo ikiwemo tetesi za kurejea kwa aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi na mhisani wa klabu hiyo Nasoro Bin Slum, ambaye kwa sasa anaelezwa kurudi kama mwanachama ambaye ataisaidia klabu hiyo.
Ni kweli Bin Slum amerudi na uongozi wote ule umekuwa kitu kimoja. Tumeondoa zile tofauti zetu ambazo watu walikuwa wakiminyana minyana, hivi sasa sote tuko kitu kimoja.
Kwa upande wa usajili, klabu hiyo imesema kuwa imesajili wachezaji mahiri ambao watawaweka bayana katika mkutano wao na wanachama utakaofanyika Jumapili hii.
Tumesajili wachezaji 30 na hatukurupuka kwenye usajili, tumejipanga kutokana na malengo tuliokuwa nayo sisi kama klabu. Malengo tuliokuwa nayo ni Coast kwenda Premier. Kama Simba ushasikia kuna Okwi, Coast pia tunaye Okwi. Lakini huo Coast yuko bora zaidi. Wako wengi Kasilasi, Chuji, na hii tutakwenda nao mpaka Premier.
Nimezungumza na baadhi ya wanachama wa klabu hiyo na kuzungumzia mwenendo wa klabu kuelekea ligi daraja la kwanza.
Tanga ni mji wa kuheshimiwa na Tanga ndio mji wa kwanza katika masuala ya mipira na michezo yote. Lakini kilichovuruga Tanga au kinachovuruga Tanga ni makundi ya mgawanyiko kwenye siasa, kwenye mipira, kwenye masuala chungu nzima.
Tuatie aibu katika mkoa wa Tanga, kapata timu hata moja inakwenda katika timu ya taifa. Si aibu kubwa hii mkoa wa Tanga? Na mkoa wa Tanga ni mkoa wa kwanza huu katika Tanzania, michezo yote, kisomo, kila kitu Tanga. Leo Tanga iko chini, kwa nini hivyo?
Kikosi cha klabu ya Coastal Union Wagosi wa Ndima kinatarajia kuanza mazoezi yake rasmi Ijumaa hii baada ya wachezaji wake kumaliza mapumziko ya siku 7. Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Hiyo ndiyo Tanga, waja leo waondoka mwakani. Jumla ya walimu na makocha 33 wa mpira wa pete kutoka mikoa 8 hapa nchini wamepokea mafunzo ya kuongeza viwango vyao ili waweze kufundisha na kuchezesha ligi mbalimbali za mchezo huo. Mafunzo haya yanafanyika jijini Arusha na yanataraji kuongeza tija katika mchezo wa mpira wa pete, hasa katika kipindi hiki mashindano ya ligi daraja la kwanza la mchezo huo yakitaraji kufanyika mapema mwezi ujao. Idi West kutoka Arusha anaeleza zaidi.
Mkufunzi anayeendesha mafunzo haya Eliakim Christopher anasema kwa sehemu kubwa mafunzo yamelenga kuwajengea uwezo walimu na waamuzi kutokana na mabadiliko ya sheria za mchezo huu duniani, ambapo sheria zimebadilishwa kutoka 21 hadi 15.
Kwanza kuna skills kwa maana ya ufundi, ufundi unaofanana na netiboli mpya na ya kisasa jinsi ilivyo kwa ajili ya kufundisha, lakini mbinu za netiboli ya sasa ya kisasa zaidi kwa ajili ya kwenda kufundisha wachezaji wacheze netiboli ambayo ni ya kisasa zaidi. Vile vile kwa upande wa uamuzi, kwa maana marefali wa mchezo wa netiboli, tunawafundisha mbinu mpya za kizungu wanasema movement and positioning, namna ya kukimbia, namna ya usimamaji kwa ajili ya kuweza kuona makosa yote na kuchezesha mchezo katika hali ya kuwa fair play.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya wamesema ni muhimu kupata mafunzo ya aina hii ili kuwawezesha kumudu kuchezesha mchezo wa mpira wa pete na kusaidia maendeleo yake kote nchini.
Unaweza ukatengeneza timu yako, ukatafuta sponsor kutumia elimu yako uliyoipata, vile vile timu yako ikawa inaenda kwenye mashindano mbalimbali na ukaperform vizuri.
Makocha wanaotoka hapa au waamuzi wanaotoka hapa wanaenda kuendeleza mchezo huu katika halmashauri.
Mafunzo haya yameandaliwa na Chama cha Mpira wa Pete Tanzania CHANETA na yatafanyika kwa siku 14, huku pia akiwashirikisha maafisa michezo na walimu wa michezo. Idi Wesu, Azam Sports.
Kocha mkuu wa Arsenal, Arsene Wenger, amesema kuwa fedha hazina maana hasa linapokuja swala la mshambuliaji wake Alexis Sanchez ambaye ameingia katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake wa kuitumikia timu hiyo. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Nyota wa timu ya taifa ya Chile amebakiza mwaka mmoja wa kuitumikia timu hiyo na Arsenal iko tayari kumruhusu kuondoka Emirates Stadium bure endapo atakataa kuongeza mkataba mpya msimu ujao. Wenger amesema hana shida kama mchezaji huyo ataondoka bure kwa kuwa anajua umuhimu wa Sanchez pindi anapokuwa uwanjani, na endapo ataondoka bure msimu ujao hatakuwa na cha kupoteza kwa kuwa atakuwa katoa mchango mkubwa kwenye klabu. Wenger amethibitisha kuwa Sanchez alikuwa anavutiwa na wapinzani wao wa ligi kuu ya England Manchester City na Chelsea, lakini kwa sasa wakiwa wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya Stoke, Yeye ataendelea na mazoezi ya kuimarisha misuli yake. Sanchez yuko katika mazoezi na anatarajiwa kurejea uwanjani wiki ijayo pindi The Gunners itakapokutana na majogoo wa jiji la Liverpool.
Early team news is that from last week, I think
Habari za timu zilitoka mapema wiki iliyopita. Tunafikiri Mertesacker atakuwepo.
Mertesacker will be available again.
Kwa Sanchez inaonekana bado mapema kidogo, lakini anafanya vizuri kwenye mazoezi.
For Sanchez, it looks a bit early, but he works hard in training.
Watu wetu wa afya wamesema ni mapema kucheza Jumamosi, ila atakuwepo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Liverpool.
Our medical people think Saturday comes too soon. He should be available for the next game against Liverpool.
Wenger amesisitiza kuwa kinachoendelea kwa Alexis Sanchez kisifananishwe na kinachomtokea Diego Costa wa Chelsea, mshambuliaji ambaye ameukosa mwanzo wa msimu na mpaka sasa yupo na familia yake nchini Brazil akijaribu kushinikiza kuhamia Atletico Madrid baada ya kuambiwa na kocha wake Antonio Conte kuwa hayupo katika plani yake.
Na mshambuliaji Mhispania Jese Rodriguez amejiunga na klabu ya Stoke City ya nchini England kwa mkopo wa muda mrefu akitokea PSG. Ahmed Abdallah ana maelezo kamili.
Mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Hispania mwenye umri wa miaka 24 alijiunga na PSG akitokea Real Madrid miaka michache iliyopita, lakini alishindwa kujihakikishia nafasi ya kucheza katika timu hiyo na kujikuta akitumia nusu ya msimu akiwa Las Palmas. Akiwa Real alifanikiwa kushinda ligi ya mabingwa mara mbili na pia alikuwa mfungaji bora wakati Spain ikishinda kombe la Ulaya kwa vijana mwaka 2012. Kocha wa Stoke Mark Hughes msimu huu mpaka sasa amesajili wachezaji sita ambao ni Darren Fletcher, Kurt Zouma, Maxim Choupo-Moting, Bruno Martins na Josh Tymon. Jese anatua ndani ya kikosi cha Stoke kuchukua nafasi ya mshambuliaji Mhispania mwenzake Joselu ambaye amejiunga na Newcastle kwa pauni milioni 5. Jese amefunga magoli 12 katika mechi 63 alizocheza katika ligi ya La Liga akiwa na Real kabla ya kujiunga na PSG kwa euro milioni 29, lakini alikuwa na nafasi ndogo ya kupata namba katika kikosi cha kwanza kwa matajiri wa Paris kutokana na kusajiliwa kwa Neymar kwa dau lililovunja rekodi ya dunia. PSG imesema kuwa Jese bado ana mpango naye wa muda mrefu na mkopo waliomtoa haumaanishi wamemwacha moja kwa moja.
Na taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Asante wadhamini Maji ya Uhai, asante kwako mtazamaji, lakini pia asante kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Kwa niaba yao mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.